Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Majmua na idhaa ya Salafi Da'wah East Africa, Afrika Mashariki ya kuletea kisomo cha sauti cha makala yenye anwani inayosema kauli ya ubainifu na nasaha kwa Muislamu anayeenda kanisani au kwa mchungaji kuombewa au kusikiliza mahubiri na kadhalika. Fatawa mbili kutoka katika Baraza la Kudumu la Utafiti wa Kielimu na Utoaji Fatwa nchini Saudi Arabia. Fatwa ya kwanza. Swali linasema, ni ipi hukumu ya kuingia Muislamu kwenye kanisa, sawa iwe ni kwa ajili ya kuhudhuria sala yao au kusikiliza mkutano wao? Jawabu: haijuzu kwa Muislamu kuingia kwa makafiri katika nyumba au sehemu zao za ibada, kwa yale yanayopatikana katika kitendo hicho katika kuongeza wingi wao, na kwa yale aliyoyapokea Al-Baihaqi kwa isnadi sahihi kutoka kwa Umar radhiyallahu anhu kuwa amesema, na wala msiingie kwa washirikina katika makanisa yao na nyumba au sehemu zao za ibada, kwa kuwa hakika hasira za Allah hushuka juu yao. Lakini itakapokuwa anaingia humo kwa maslahi ya kisheria au kwa ajili ya kuwalingania wao kwa Allah na mfano wa hayo, basi hakuna ubaya. Wabillahi tawfiq wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Baraza la Kudumu la Utafiti wa Kielimu na Utoaji Fatawa nchini Saudi Arabia. Muhusika Abdullah bin Qu'ud, Muhusika Abdullah bin Ghudayan, Naibu Raisi Abdurrazzaq Afifi, Raisi wa Baraza Abdul Aziz bin Abdullah ibn Baz. Fatwa ya pili. Mukhtasar wa swali linasema ni kuhusu mwanamke mgonjwa wa kifafa aliyehangaika mahospitalini bila mafanikio, akashauriwa kuwa aende kanisani akaombewe. Jawabu linasema, wajibu juu ya waliyul amr, yani msimamizi wa huyu mgonjwa, ni kuwa aendelee kwenda naye kwa matabibu waliobobea katika haya maradhi, hospitalini na mfano wake, kwa ajili ya matibabu yake, kwa sababu hakika ni kuwa matibabu yanaweza kuchelewa kufuatia kumakinika, yani kutulizana na kukita kwa maradhi hayo na ukali wake, na wala asiharakishe mambo, na ni juu yake amtibu kwa ruqya, yani zinguo la kisheria, kwa kumsomea ayat mbalimbali na sura mbalimbali katika Qur'an. Mfano kusoma Suratul Fatiha na Qul huwallahu ahad na Almuawidhataini, yani Suratul Falaq na Suratul Nas. Na kusoma kwake, yani asome huyo mgonjwa mwenyewe Ayatul Kursi pindi anapojilaza kitandani kwa ajili ya kulala usingizi, na amdhukuru Allah Taala asubuhi, na aseme Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ard wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim, mara tatu. Tafsiri ya maneno haya ni kusema, Kwa jina la Allah ambaye hakidhuru pamoja na jina lake chochote ardhini wala mbinguni, naye ni mwingi wa kusikia, mwingi wa kujua. Na aseme hivyo jioni mara tatu pia. Na aikinge nafsi yake kwa maneno ya Allah yaliyotimia, na aseme: uidhu nafsi bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa. Maana ya maneno hayo ni kusema, nailinda nafsi yangu kwa maneno ya Allah yaliyotimia kutokana na shari ya alichokiumba. Na wamfanyie ruqya kwayo, yani kwa hiyo dhikri, baadhi ya maharimu zake au mumewe, na nyinginezo katika adhkari, yani dhikri zilizothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na mtazipata hizo katika kitabu Al-Kalima Tayyib cha Ibn Taymiyyah na kitabu Al-Wabilu Sayyib cha Ibn al-Qayyim na kitabu Al-Adhkar cha An-Nawawi na kitabu Zadul Ma'ad cha Ibn al-Qayyim. Na atahadhari na kwenda kanisani kwa mchungaji ili kitoke kile wanachodai kuwa ni katika shaitani. Kwa hakika hilo kanisa ni sehemu ya ibada ya Wakristo, na mchungaji ni kafiri, na ruqya yake hiyo hakika ni ruqya ya kishirikina na ni maapizo ya kinga ya kishaitani, na hii ni katika ukuhani na shirki. Basi na ajihadhari Muislamu kutokamana na huo upotevu. Na katika matibabu yanayopatikana kwa matabibu na katika ruqya ya kisharia kwa Qur'ani na Sunna za Mtume, kuna chenye kutosheleza kutokamana na ruqya ya kishirikina ya kishaitani. Tunamuombea Allah kwake huyu mgonjwa ponyo, na tunamuomba Allah kuwa atuhifadhi sisi na nyinyi kutokamana na fitna. Hakika Allah subhanahu ni mwingi wa kujibu dua. Wabillahi tawfiq, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Baraza la Kudumu la Utafiti wa Kielimu na Utoaji Fatawa nchini Saudi Arabia. Muhusika Abdullah bin Qu'ud, muhusika Abdullah bin Ghudayan, naibu raisi Abdurrazzaq Afifi, raisi wa baraza Abdul Aziz bin Abdullah ibn Baz. Allah awarehemu. Mwisho.